Si kweli kwamba TRC tunaagiza vichwa vya diesel kwa ajili ya kuja kuendesha treni yetu. Treni yetu ni ya umeme, na mjue kwamba Watanzania tunaendelea kujenga treni. Maana yake tungekuwa tumeshatangaza kwanza, sasa hata ujenzi wenyewe tumebadilisha, sasa tunajenga treni ya diesel. Kwa hiyo ni treni ya umeme. Tunapojenga kutoka Makutupora sasa kuja Tabora, Tabora, Isaka, Isaka Mwanza, tunajenga treni ya umeme. Na kutoka Tabora kwenda Kigoma treni ya umeme. Hivi karibuni tutasaini mkataba ya kutoka Uvinza kwenda Msongati ni treni ya umeme. Kwa hilo halijabadilika, ndio genesis ya serikali inachokifanya. Na teknolojia imeshabadilika sana. Kwa kula turudi. Lakini labda wamekoti kile nilizungumza nini. Na tulikuwa tunafanya mahojiano nafikiri na watu na Azam TV. Azam TV waliuliza kwamba tume experience nafikiri kwa tarehe 3 kwamba grid ya taifa ilizimika yote, umeme kuwepo almost kwa saa nzima na treni zilisimama. Sasa nyinyi kama TRC mmejiandaaje? Hiyo ndio kwa swali la msingi. Sasa nikajibu vipi? Nikasema kama TRC, bahati nzuri kuna development ya technology sasa hivi. Development technology, hybrid locomotives. Naomba ile neno mlichukua hybrid locomotive kwa sababu unaweza kutoka Google. Hybrid locomotives zinakuwaje? Hybrid locomotives zinakuwa na uwezo, main inatumia umeme kwa kama treni zetu za umeme tulizonazo, lakini vivyo na chemba ya kutumia diesel. Kwa maana nyingine ni kwamba ikitokea emergency ya kukatika kwa umeme grid kama ilivyotokea, ikiwa inatembea kwenye umeme ina switch off direct kama unavyofanya nini generator, kwamba zinakuwa zimeunganishwa kwa nini umeme.